Ile naye pia hiyo, kwa hiyo shida ya hii mtoto vile yako ndio pia hata yeye naye anampitia, sababu ukiona mtoto anaweza kaa mbali na wengine, na yeye akikaa kwa boma anaangalia mtoto anakaa peke yake, anacheza peke yake, wengine akikuja hapo anaamuka ama anainama, so ana amani. Zale malaria inampata ama zale anasikia mwili ni joto, anamjulia kwa upande ya macho, na hiyo kitu kuvuma sana, inaanza kufura, ni uchungu kwake. Hata mtoto mdogo ambaye ako na miaka 1, hata hiyo miaka 2 hapo, akimguza tu hivi analia.
Na tuko Nairobi all the way from Turkana, na tuko na katoto ketu hapa akaitaga Angel Nakuja, na amekuwa hapa kwa siku kadhaa nao, na leo tumekuja kuona, in fact tushaona Dr. Na ametuambia tumpe siku kadhaa apange na mambo na surgery, na akatuambia ni possible sana.
Asante sana Save Our Life. Kwa majina naitwa Isaac Ekadeli. Mtoto anaitwa Nakuja Ngakurio Itot. Tumetoka Turkana. Kwa sasa hivi bili yote wamemaliza, hakuna ile imebaki. Save Our Life imemaliza yote, hakuna kitu tena imebaki na sisi tumemaliza. Kesho asubuhi watatupeleka nyumbani, hakuna gharama ingine imebaki, kila kitu tumemaliza, yote imemalizika. Asante sana Save Our Life. Dr. Mrimi, nafurahia sana mambo yako, rafiki yangu Joseph Mrimi. Mungu atakubariki sana sana.
Nakuja's journey back home after a successful surgery.
Hello, good people. This is another amazing day. Mission accomplished. And sasa tuko ready kurudi Turkana. Tumekuwa hapa Nairobi for the time being na msichana wangu Nakuja all the way from Turkana. Sasa tumefanya surgery na sasa tumemtoa hospitali, lakini before nimrudishe pale nyumbani, because nikimpeleka pale nyumbani hawezi pata ile access ya care. So nafikiria nikienda pale Turkana nitafute hospitali penye tutamuadmit akaa hapa kama wiki kama two, ndio fanywa akifanywa dressing na all that. And thank you so much for your support. Nasemaga that service to humanity is service to God. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima. Tuangalie tribe, race ama religion. This is humbling. Thank you so much. I love you so much. Tuzidi kubadilisha maisha pamoja. But for now, twende Turkana. I'll keep you posted on our journey. Najua tutafika kesho. Ikajani, tutafika tumechoka, but ni polepole tu, maybe tukifika pale Kitale tulale hapo ndio asichoke, angalia kwa aje, then kutoka hapo the following day tuamkie tuendelee mpaka ile side ingine ya Turkana. I love you so much. Service to humanity is service to God.
The joy that comes with this transformation in the entire community.
Hapa tuko Lokichar. Tuko hapa, hapa ndio joto ndio mingi. Na niliwaambia si kama Save Our Life tuangalie tribe, race ama religion. That's why niko na haka kasichana hapa ni nyumbani. Akifika hapo hata kamesikia Hii environment iko sawa. Nairobi alisema kuna baridi hapa. Nairobi ni nyumbani, si ndio? Anapenda sana hii joto. Anyway, service to humanity, to all. Tuangalie tribe, race ama religion. Hello good people, this is Save a Life. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima, na leo niko Turkana County, Kakuma. Naingia mahali kunaitwa Katesoroi, pale interior. Nimekuja kutembelea wale watoto. Kuna John alikuwa na keloid, alikuwa ametolewa na babake na kisu ile ya mbuzi zaidi ya mara tatu, but ikakuwa inarudi. Na pia tulikuwa na Joshua, ule mtoto alikuwa amechomeka ameshikana na mwili. Nikawachukua nikawapeleka kule Eldoret, wakafanywa surgery, kuwarudisha hapa. Nimekuja kuona vile wanaendelea. God has been faithful. Sisi kama Save a Life hatuangalii tribe, race ama religion. Tunasaidia kila mtu, Mkenya wowote. Somaga service to humanity is service to God. But for now, tuende mpaka Katesoroi tuone vile wanaendelea na tuzidi kubadilisha maisha pamoja. Come with me, come with me. Kumbuka?
Bala yene yong dia.
Ayeni ayong.
Anasema ashakujua.
Ayeni ayong.
Yani kumbuka kabisa. Eh?
Ayeni ayong. Kayeni ayong jik ningoni bua nabo neke.
Anasema nakujua.
Kiboikinosi nabo neke.
Penye tena ulikuwa siku ile tena ni hapa tu.
Eh.
Ayeni ayong.
Amefurahia tulisaidia kijana.
Bala ise lakara hiyo vile nakola ngarakine kwa dia.
Alakara iteni. Alakara ayong alongaren Akuj.
Anasema nafurahi sana mbele ya Mwenyezi Mungu nafurahi.
Eh. Eh. So anashukuru.
Nashukuru kabisa.
Shukurunit Akuj.
Mwambie unaona tulichukua huyu, tukachukua ule mwingine alikuwa amechomeka.
Bala apa tu kalau atale mo dialo ke dialo jelo kola no mitu ya kimya.
Teni.
So anafurahia.
Anasema anafurahia.
Eh.
Anajua.
So tuko Turkana, mahali interior kunaitwa Kangestoroi. Nimekuja huku na nimekuja na bike mpaka nimedungwa na mwiba hapa. But ume ni kazi ya kusacrifice. Na I'm happy because kuna huyu kijana alikuwa na keloid ilitolewa, na nashukuru Mungu because now he is okay. But nimeshangaa sana because the last time nilikuwa hapa alikuwa shule. Naambiwa amefukuzwa. Semester moja unalipa pesa ngapi? Term moja ni pesa ngapi? Sasa mwaka mzima unalipa 15,000. Amefukuzwa shule na but I'm glad because he's doing well. And we are happy because this is what we are doing. God has been faithful. Pia ukiguzwa tu tuseme pia rudi shule. Nitashukuru sana. This is what we do. Kama Save a Life tunazidi kubadilisha maisha. Thank you so much. Hello good people, this is Save a Life. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima, na leo niko Turkana County, Kakuma. Naingia mahali kunaitwa Katesoroi, pale interior. Nimekuja kutembelea wale watoto. Kuna John alikuwa na keloid, alikuwa ametolewa na babake na kisu ile ya mbuzi zaidi ya mara tatu, but ikakuwa inarudi. Na pia tulikuwa na Joshua, ule mtoto alikuwa amechomeka ameshikana na mwili. Nikawachukua nikawapeleka kule Eldoret, wakafanywa surgery, kuwarudisha hapa. Nimekuja kuona vile wanaendelea. God has been faithful. Sisi kama Save a Life hatuangalii tribe, race ama religion. Tunasaidia kila mtu, Mkenya wowote. Somaga service to humanity is service to God. But for now, tuende mpaka Katesoroi tuone vile wanaendelea na tuzidi kubadilisha maisha pamoja. Come with me, come with me.
Salimia mimi.
Mala robo ngesi.
Unakumbuka mimi?
Bala itamut iyong ngesi a?
Ndiyo mzuri.
Unanikumbuka? Eh? Tulikuwa naye wapi?
Ngolek lo. Kiana yok.
Eh, anasema tulikuwa naye wapi?
Abala lo akolo iriamun iyong ngesi. Ayama.
Hapa tu.
Tama iyong nege.
Ukumbuke tukiwa naye hospitali? Eh? Acha kutoanisha hii utapona. Unakumbuka tukiwa hospitali?
Tomekea.
So anyway, huyu kijana tulikuwa naye na aitwa Joshua. Aitwa nani huyu kijana?
Joshua.
Joshua, yes, Joshua.
Joshua.
Tulikuwa naye pale, kumpeleka hospitali, nilikuwa naye hapa. Tukamchukua tukaenda naye mpaka hospitali kule Eldoret. Akafanywa surgery, alikuwa ameshikana na mwili. Angechukua hivi. Hebu fanya hivi miguu sasa.
Baba tena nene.
Aya ya Mungu ni mwema. Sasa mkono ilikuwa imeshikana hivi. Ukiangalia hizo picha za awali, alikuwa amechomeka mkono ingetoka hapo. Sasa hizi anaweza fly. God is faithful. And this is what we are doing. It's quite humbling. And I'm happy. I'm happy. And yule mtu anatuwezesha kufanya hii kazi. I can say I don't have enough words. Nakushukuru sana. As you can see, Joshua is happy. The family is happy. And God has been faithful. Sasa tusikie sauti ya mama. Wewe ndio mama huyu kijana. Utatuambiaje wale tulikuja tukamchukua tukampeleka hospitali?
Shukuru namwambia asante.
Mama asema asante.
Mayo ngesi abala ayong ejok noi. Lotunga lukolong apote kengarakinete itwaan tarauna abu keshinda anganyar akan. Abuakinit bocha asante niajokon.
So mama anasema yeye anashukuru sana. Ninawapa pongezi wale walikuja wakamsaidia huyu kijana kwa sababu ilifika mahali yeye pia naye akazarena kwa sababu hakuwa na uwezo wa kumsaidia kijana wakati alikuwa na hiyo changamoto yake. Lakini venye mliingilia tu hivi mkafanya na akapona vile yako sahihi. Anasema anashukuru sana.
Amefurahia.
Anafurahia kabisa.
Muulize mama amefurahia.
Balai la karakina yono.
Alakara alokojokon.
Anasema anafurahi.
Tani pot ngitunga lu engolek.
Anasema anafurahi hata jana angekuwa na hamu kuwaona nyinyi.
Mama asema alakai. Alakai. Alakai inamaanisha
Alakara.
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 Alakara alokojokon.
Alakala.
Alakara.
El jokorok.
Ejok noi.
Lokojokon.
Ejokonoi. Alakala.
Alakara.
Alakala.
Alakara.
Alakala.
Alotoomi ngitunga lukolong kengarakinete. Tojekaror itwaan ikaja tanganyunor akan.
Alakala.
Anasema anafurahi sana.
Abuakinit alakara.
Alakala.
Ati apolon ebunit anakuj.
Alakala. Hiyo ni kusema aje?
Yeye anasema yeye anafurahi sana na furaha yake inatoka mbinguni.
It's amazing. And this is what we are doing. Tunatupea motisha na motivation ni kuona watu, the families, the community is happy.